Kwa nini Mungu anasema hii neno nirudie mara tena? Baba, ni asanti, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako Jehova Mungu wa rehema. Watoto wako wakiona wakabadilika, wakifundishwa wasikie, wakibarikiwa wabarikike, sifa na shukrani zikurudie. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Nimesema Isaiah 54 verse 4 to 6. Na hiyo neno narudia mara ya tatu. Mstari wa 4. Menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndwĩconoka kana ũigue thoni no ũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Ati usiaibike kwa maana hautahaibika. Hiyo aibu ilikuwa nao hapo mwanzo, aibu ilikuwa nayo hapo kwa utotoni mwako, aibu ulilewa nayo ukiwa mtoto mdogo, ulikuwa unalewa kama mtoto mzima, mtu mzima kwa mtoto. Hiyo aibu hautapitia tena. Aibu ya kufungiwa nyumba, aibu ya kukosa kazi, aibu ya kuongewa, aibu ya kudharauliwa, hiyo hautahaibika tena. Ni Mungu anakuambia ati ujue hautahaibika tena. Umehaibika ya kutosha. Hapa kuna watu wamefanya madharau sana, hata wengine wamefanya kazi ya nyumba akadharauliwa, wengine nao wakaenda kwa kazi wakadharauliwa, wengine nao wakahaibishwa kwa familia zao. Jehova amekwambia ujue hautahaibishwa tena. Hiyo umehaibishwa imetosha. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali sasa atakuuliza kazi ukaambiwa hakuna kazi. Aibu yenye mmelewa na mama yako. Mama yako alikuwa anaenda kibarua, anapewa mahindi yenye imeosa, anapewa chakula mbaya, anapewa mabaki ya chakula, lakini saa hii mmekuwa watu wakubwa. Kwa hivyo ile aibu dogo dogo umelewa nayo na wazazi wako hautaipata tena. Menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndwĩconoka ona kana ũigue thoni nĩ ũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni iria waconokete ũnyinyi-inĩ waku. Utasahaulika na aibu ulikuwa nayo utotoni mwako. Watu wengi sana hapa walikuwa wamekuliwa na jiggers. So akienda unaona kama anaenda na design, lakini sababu ya aibu Jehova amewaondolea. Sasa wanajibeba, sasa wamekaa maisha mzuri, wanakaa kwao, wanakula chochote wanahitaji. Lakini hapo awali walikula githeri Monday to Friday, Saturday kaugali, Sunday jioni anzia githeri ya kubeba kesho shuleni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wameloa maisha ya shida sana. Watu wengi sana wamepitia magumu sana. Watu wengi sana wamevaa kiatu wakiingia secondary school. Watu wengi sana wameloa na nguo tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo aibu ndogo ndogo ya utotoni mwako ndio Jehova amesema hautapitia tena. Bwana asifiwe. Hiyo aibu ulikuwa umechukiwa na wazazi bure ukiwa mtoto mdogo, mpaka ulikuwa na chapwa kichapo ingine kama ya ubwa ya kudharauliwa na mzazi. Lakini sasa wewe mwenyewe ndiye anaita dad, leo ndiye anakuita mom, sababu wewe sasa umebarikiwa. Ama haujui kuna watu wameaibishwa hapa na wazazi wao sana. Ulikuwa na chapwa bure, watoto wengine wamekosea, wewe ndiye anachapwa. Kitu yote kiharibika kwa nyumba ni wewe unadharauliwa. Lakini waleo baba yako wewe ndiye ameheshimu, waleo mama yako wewe ndiye ameheshimu. Asifiwe Bwana. Kuna watoto hata saa hii wanajaribu kupenda wazazi, wanashindwa kuwapenda sababu ya ile madharau wazazi walikuwa wanawafanya. Aibu ndogo ndogo, kama ni shule, mama yako akikunya ama baba yako na kudharau, lakini kuna yule mtoto amependa sana. Hiyo aibu ndogo ndogo Jehova amesema hautahaibishwa tena. Hiyo ilikuwa ya utotoni na imefika mwisho. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Hapo utotoni mwako nani alikuwa anataka kuja mkutano? Ni mama ama ni dad? Ukiwa shule. Baba akikuja anaanzia vita shuleni. Na ukifika kwa boma bado ni vita. Aibu dogo dogo. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, maisha ya utotoni umeelewa maisha gumu sana. Hata slippers ulivaa ukiingia secondary school.
Bwana asifiwe. Kiatu the same. Tawala yako ya kuoga ulinunua ukikuja Nairobi. Hapo awali ulikuwa naoga unajipangusa na zile nguo chafu. Haleluya. Lakini kiambia watu wengine hivyo wanasema hapana. Na ni ukweli. Saidi uko na tawala yako ya kuoga. Ushago ulikuwa unajipangusa na zile nguo chafu umetoa kwa mwili. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni na rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa warĩ na rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa, ndũgacoka gũciririkana rĩngĩ ona rĩ. Kuna watu wengine walikuwa wamechukiwa sana na mathaini rĩu. Ukienda kuongea anakwambia mtoto ni wake. Ukienda kusema jambo lolote anakwambia hapa wewe ni mgeni. Siku moja mzee akalala nje, ukapata mathaini akakwambia wewe ndiye haujui kumwangalia. Hiyo aibu dogo dogo. Hata kuna wengine mathaini asaipitia mtoto wake. Wakisema ni bwana, anamwambia wewe toka tuende, huyu sio bibi. Aibu dogo dogo, madharau, kuhaibishwa, unaonekana kama umetoka kwa msitu, kama hauna kwenyu. Hiyo aibu dogo dogo Jehova amesema utasahaulika. Kuna wengine walikuwa na hasara, walikuwa na wachapa vibaya sana, sababu ule mzee alikuwa na madharau, alikuwa anaona wewe kama hauna kwenyu. Hakuna kitu mzee hangekwambia, sababu akiangalia anaona wewe hauna kwenyu. Saa hii ni wewe umejikalisha, ni wewe unajua venye itakula, ni wewe unajua maisha yako jinsi itakavyokaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wakikwambia aibu amepitia hapa mpaka boma ameoleka, wakwambia aibu amepitia hapa mpaka maisha wamekaa, wakwambia kichapo amechapa na mabwana sao, utastuka. Na Jehova amekwambia aibu dogo dogo hiyo ulipitia utotoni mwako hautapitia tena, utasahaulika. Hata wewe mwenyewe ulikuwa nalewa kama kuku. Kuna watu wamelewa na mahindi kutoka mwanzo hadi hiyo miaka ako nayo. Hata alikuja Nairobi akapata kuna kulanga ugali asubuhi na jioni, akastuka sana, akijua kwao githeri kianzia Monday hadi Friday, ikiisha tunaweka ingine. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hiyo aibu dogo dogo umelewa nayo hautaipata tena. Maisha dogo dogo, maisha ya madharau, kudharauliwa kazini, kutusiwa, maisha ya kutusiwa kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila boma kuna yule mtoto alikuwa anachapwa sana. Sijui kama kwenye kulikuwa namna hiyo. Kuna yule mtoto baba akiamka ni yeye, mama akiamka ni yeye, na huyo mtoto ndiye anakuja kubarikiwa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo usituke kwa ile madharau umefanyiwa, aibu dogo dogo, ile chuki ilikuwa kwa familia isikusumbue hata kidogo, kwa sababu utasahaulika na yale mapito ulienda, yale mapito umepitia utasahaulika. Hapa kuna mtoto alikuwa wa shosho, yeye amani yake alikuwa anapata akienda kwa shosho yake, sababu akina anko akina mama yake hakuwataka kumuona, so amani yake alikuwa anapata kwa shosho yake. Haleluya! Lakini saa hii yeye ndiye mdosi kwa ile familia. Aibu ya kitambo hautaiona mara tena. Number 5. Nĩũkora ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Kwa maana mwenye amekuumba huyo ndiye Bwana yako, naye jina lake ni Jehova mfalme wa amani. Haleluya. Haijalishi umedharauliwa kiasi gani, haijalishi umechukiwa kiasi gani, haijalishi wameshikana mikono waombe wakakubomoa, lakini Jehova mwenye kukuumba huyo ndiye Bwana yako na ndiye atakulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, hautahaibika tena. Umedharauliwa ya kutosha, umechukiwa ya kutosha, umeongewa ya kutosha. Jehova amesema enough is enough, hautahaibika tena. Asifiwe Bwana. Kuna mahali ulienda kuuza kazi ukadharauliwa, watu wengi wakakaa chini wakasema wewe ni mvivu, hataki kufanya kazi. Bwana yako akasema wewe hatafai kukaa na mtu, wewe hawezi kufanya kazi. Lakini naye Jehova amesema namna gani? Hata hiyo aibu ya mwanzo hautaipata tena.
Kwa sababu mwenye ni Bwana yako ni Jehova, Mungu wa mfalme wa falme, Mungu wa Israeli. Asifiwe Bwana. Isipokuwa ni Mungu wewe hata huko ukae Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni Mungu wewe hata ukae hii maisha unakaa. Kwa maana walikuongea wakasema umeisha. Wakati Bwana alikufa akasema hautafaulu. Wakati utoka kwa Bwana akasema wewe mwenyewe umeisha. Naye Mungu ni nani? Akasema ni wewe pamoja na wewe. Ni yeye pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hivyo hiyo aibu dogo dogo umehaibishwa, hiyo kuongea umeongewa, hiyo uchafu umechafwa ni wa muda na Mungu atakusimamisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati Jehova ucio akũmbire, ucio niwe mũthuriguo. Huyo Mungu ana Israeli, huyo ndio Bwana yako na ndiye atakuangalia. Kwa hivyo waache kuongea, waache kukudharau, kwa maana Mungu ana Israeli ndiye Bwana yako na atakuangalia kwa ile mapito yote unapitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 6. No, number 6. Nĩũkorwo Jehova, number 5. Nĩũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita, mũtheru wa Isiraeli, na nĩwe mũgũkũũri, na nĩ rĩtwa rĩa etagwo Ngai mwene thĩ yothe. Anaitwa Mungu mwenye dunia yote. Mtu alikudharau akasema hautakaa kwake na ni Githurai. Jehova akutoe Githurai akupeleke Lavington. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu alikudharau akasema hautakaa kwake na ni Ruiru. Jehova akutoe Ruiru akupeleke Ridgeways. Asifiwe Bwana. Kwa sababu dunia yote ni ya nani? Ni ya Jehova. Dunia yote ni ya Jehova. Amesema dunia yote, sio hapa tuko, hata US, hata Asia, kote ni kwa Jehova. Mtu anaweza kuchukia hapa aseme hautakaa hii Nairobi, naye Jehova kuangalia aseme wewe hata ni wa Germany. Haleluya. Mtu akudharau aseme hautapita hapo, akuonage kwa barabara ashinde kukusimamisha, sababu Mungu mwenye umba mbingu na ulimwengu alikusimamisha maisha yako. Haleluya. Usione mtu umudharau, usiongee mtu ama umchafue, sababu Mungu amesema dunia yote ni yake na anaweza kupea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli nasadhauliwa hapa na watu wasikie ugumu wa kunisaidia, naye Jehova niangalie aseme hapana, we hata hufai kuhubiri Kenya, go and preach in Georgia in America. Haleluya. Unionage kwa skrini shida, ule mtu ndiye nilikuwa sina kutolea bao. Haki ya Mungu, huyu mtu ni mwenye mabao sasa ako US. Kwani naye Mungu wewe uko namna gani? Yaani nabariki mtu anaenda ng'ambo na tulikuwa tunaona kumpea 50 jambo ya maana sana. Kwa maana Mungu amesema dunia yote ni ya nani? Ni yake. Number 6. Nĩũkorwo Jehova aragũcokia ta ũrĩ mũndũ wa nja ũratetwo na akaigua ũũru ngoro. Kwa maana Jehova anakurudisha kama ule mwanamke alikuwa amefukuzwa na akachafuka moyo. Najua mwanamke akipitiwa na Bwana na alikuwa amefukuzwa, akifika mahala pale anakuanga na misisi. Na anajua sasa ni hivyo. Hakuna jambo ingine anaogoja. Mambo yote sasa iko sawa. Ni ukweli Jehova atakurudisha kama ule mwanamke alidharauliwa, kama ule mtu alifanyiwa mateso, lakini baadaye unamrudisha na unanyenyekea. Haleluya. Usijali na wale watu wanaangalia maisha yako, wameona hapo ndio mwisho wako. Usijali na wale watu wanakuongea, wanaona kama Mungu amesahaulika. Jehova amesema dunia yote ni yake. Unafungiwa nyumba hapa Mwiki ama Githurai, lakini utakaa Lavington na uweze kulipa. Asifiwe Bwana. Unafungiwa nyumba ya 3,500. Jehova amesema utalipa nyumba ya 350,000. Haleluya. Yes. Naomba Mungu anibariki siku moja nilale Muthaiga hata kama ni 1 week. Kutoka hapo hata akifunga nisamage nilikuwa nimelala Muthaiga. Haleluya. Yes. Nilipe 250,000. Nisikie watu wa Muthaiga kama amelala amepanua mdomo ama amefunga macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine wabaka Mungu maneno mengine ya maajabu. Hawa watu wanalala Muthaiga, kuna kuanga na makelele kweli. Kitu ya dhamana huko ni ndege, ni ukweli? Lakini hapa tunaamshangwa na sewage. Ikiblock Nyumba inakosa oxygen. Mnafungua madirisha yote. Haleluya. Sasa naye Mungu amesema namna gani? Atakurudisha kama ule mtu alikuwa ametupwa. Kwa hivyo atakuweka ile maisha anataka. Ile madharau umedharauliwa, hautadharauliwa tena, kwa maana Mungu ndiye Bwana yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna mtu hana siku yake ya maisha yake ya kudharauliwa. Hapa hakuna mtu. Kuna watu wengi sana wasaifungiwa nyumba, nikiwa mmoja wao. Mimi nisaifungiwa nyumba. Nikabebeleza kiateka, nikabebeleza. Nikamwambia acha tuombe Mungu anipee pesa. Akaniambia hata mimi naombaga Mungu na hana pesa. Haleluya. Na akafunga nyumba. Kwa hivyo ukifungiwa nyumba wewe sio wa kwanza, hata mimi nishaifungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Nataka niseme nini? Jehova Mungu anastahili. Amesema hiyo aibu dogo dogo ulifanyiwa, hiyo aibu dogo dogo umepitia, hautapitia tena. Kwa sababu yeye Mungu ndiye mwenye dunia yote. Ukikataliwa hii mji wa Githurai, enda mji wa Kahawa. Ukikataliwa Kahawa, ingia Runda. Haleluya. Na yote yawezekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana, Mungu awabariki, awatendee.